Taifa letu nyi mashahidi lina umoja, taifa letu nyi mashahidi lina mshikamano, taifa letu nyi mashahidi limepiga hatua kubwa sana za kimaendeleo. Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 utapokelewa katika kijiji cha Rwezera tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 na tutaupokea kutoka kwa wenzetu wa mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo wanamalizia kukimbiza mbio za Mwenge kwa mwaka 2025, lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwaomba na kuwasihi wananchi wajitokeze kwa wingi katika mapokezi ambayo yatafanyika katika kijiji cha Rwezera tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025 kuanzia saa 12 asubuhi. Kama mnavyofahamu, mwaka jana 2024 Mwenge wa Uhuru ulikimbizwa katika mkoa wetu na kuweza kuifikia miradi 65 yenye jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 32 milioni 283. Miradi hii ilitokana na kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa Dr. Samia ya kuleta fedha, lakini vile vile ilitokana na mwitikio wa wananchi kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, lakini vile vile ilitokana na ukweli kwamba wako wadau na sekta binafsi ambao wanatambua jitihada za serikali, waliungana na serikali katika kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa. Miradi ya mwaka jana tunashukuru kwamba mbio za Mwenge uliweza kuleta chachu na kuweza kuikamilisha miradi ambayo ilikuwa imewekewa mawe ya msingi. Kwa mwaka huu wa 2025 tunatarajia Mwenge wa Uhuru ukimbizwe katika jumla ya miradi 61 yenye thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 164 na milioni 427. Mnaweza mkaona ongezeko kubwa sana la fedha kati ya bilioni 32 mwaka 2024 na bilioni 164 mwaka 2025. Hili ni ongezeko la zaidi ya 500%. Na hii inatokana na ukweli kwamba Dr. Samia ameweza kuipanua nchi yetu kupata wawekezaji zaidi na hivyo kuongeza mapato au makusanyo ya serikali ambayo ndio fedha zimeweza kuja katika kuchagiza maendeleo ya wananchi wetu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na mbio za Mwenge wa Uhuru kauli mbiu ambayo ndio kauli mbiu kuu katika eneo hili ni inasema jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu 2025 kwa amani na utulivu. Kwa hiyo ndio mbio za Mwenge zinatumika katika kuleta hamasa ya wananchi kujitokeza katika kushiriki uchaguzi mwaka 2025 ili wapate fursa kwanza ya kusikiliza sera za wagombea, lakini vile vile wapate fursa ya kuweza kufanya maamuzi ili tarehe 25, ili tarehe 29 ya mwezi wa 10 kila mwananchi akajitokeza kwenda kupiga kura kama ambavyo Tume Huru ya Uchaguzi imekwisha kutangaza. Tunafarijika kuona kwamba tayari vyama vya siasa kupitia Tume Huru ya Uchaguzi vimekamilisha taratibu za ndani za mchakato za kupata wagombea, na sasa kampeni zimeshakwisha kuzinduliwa. Kila mmoja wetu na kila mwananchi ana uhuru wa kuhakikisha anashiriki uchaguzi, na serikali kwa upande wake, na hususan sisi wananchi, viongozi na wananchi wa mkoa wa Geita, tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba kampeni na uchaguzi huu unakuwa amani, unakuwa huru, unakuwa na utulivu, na kila mmoja ambaye atakuwa amepangiwa ratiba yake kufanya kampeni, hakuna mtu atakayemzuia. Eneo alilopangiwa atafanya kampeni zake, na yule ambaye anatakiwa kwenda kusikiliza, hakuna mtu atakayezuiliwa kwenda kusikiliza, kwa sababu nchi yetu ni ya kidemokrasia na tunaye rais ambaye anasisitiza swala hili.